Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kabla ya kuja kwenye mahojiano yetu ambayo tuko nayo hapa. Mtazamaji, wacha ni kuarifu na taarifa kidogo. Tuelekee katika kaunti ya Kwale kusini mwa pwani ya Kenya ambako mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji anayo taarifa nzuri tu kuhusu kijana kutoka jamii ya Wamakonde ambaye alikosa kujiunga na elimu ya sekondari, lakini baada ya kufanya vyema kwenye mtihani wa KCPE sasa amepata ufadhili kupitia taarifa yake ambayo tuliweza kuiangazia mapema wiki iliyopita. Hebu tuipate taarifa hiyo.
Na ningependa kama kunatokea mtu ataweza kunisaidia pia ningemshukuru sana na Mungu angembariki pia.
Ilikuwa ni kilio cha kijana Joakim KTN ilipomtembelea nyumbani kwao, na baada ya juma moja ujumbe wake ukawa huu.
Mimi nashukuru hawa CIC Group na nawaahidi kwamba nikienda kule sitalegeza kamba, nitaendelea kufanya bidii kama vile nilivyofanya kule primary education na watafurahi pia.
Wanasema kuwa Mungu hamwachi mja wake. Joakim ametoka jamii maskini, thibitisho tosha ikiwa ni haya mazingira. Hata hivyo hakuvunjika moyo na kufanya bidii katika shule ya msingi ya Mvindeni alipopata alama 317. Hata hivyo alishindwa kujiunga na shule ya upili ya Kinango kwa kukosa kupata karo ambayo ni shilingi 63,000. Hata hivyo Joakim ana sababu ya kutabasamu baada ya kupata usaidizi kwa mpigo. Wa kwanza kumtembelea na kuikabidhi familia yake fedha alikuwa Elijah Alibua, mkurugenzi wa shule ya Patana.
Mimi hasa katika maisha yangu najua umuhimu wa masomo na nimeona watu kama kupitia kwa kisomo familia zimebadilika.
Na punde alipoondoka kaingia Helen Mnyao ambaye ni meneja wa kampuni ya bima ya CIC Insurance tawi la Mombasa na kupeana ujumbe huu wa kumdhamini Joakim toka kidato cha kwanza hadi chuo kikuu.
We are going to cater for his school fees and also personal needs for the school, like the requirements. And one of the requirements is that he must perform very well in his secondary school, because it is only performance which is going to make him through up to the second end of secondary school education, that is up to Form 4. And if performs well, he can still take care of his college fees. So what I would like to tell Joakim is that when you join the CIC Foundation and when you go to the secondary school, I want you to work hard the same way you did in primary school and ensure that the same standards are maintained or even higher.
Ni tangazo lilomwacha hoi mamake Joakim asijue la kufanya.
Mimi nashukuru vile huyu mwanangu, naomba hao wafanye hiyo kazi, wanisaidie vile wanavyonisaidia ili tuangalie matokeo ya mbele.
Unyo kwa unyo wakaandamana na Joakim hadi shule ya msingi ya Mvindeni kuwaaga walimu na wanafunzi.
This was my former student. He did very well. He's a disciplined boy. He has been passing through very hard time, like coming to school without food, and we used to support him.
Lakini sasa hii tuko na challenge ya vijana kwa sababu vijana wengi wanapita na wanabaki nyumbani. Hivi sasa niko na vijana wengine 7 ambao wako nyumbani, mwingine na 339, mwingine 337, na sehemu hii ina issue ya radicalization. Kwa hivyo as a government na kama pia wahisani waweze kutusaidia tuone kwamba hao vijana tunawapeleka shule ili tupunguze hali ya radicalization katika sehemu yetu ya Diani na Ukunda pamoja.
Safari ya Joakim ya kujiunga na shule ya upili imeanza leo hii. Ana matumaini kuwa atafaulu maishani na kuweza kuiauni familia yake. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, basi kama nilivyokuahidi tutakuwa na mahojiano siku hii ya leo tukiangazia magonjwa ya saratani na namna yanavyopata tiba yake. Tayari nina wasimamizi katika hospitali ile ama kituo ambacho kinaangazia sana tiba ya saratani cha Texas hapa jijini Nairobi, na tumeamua tulete mahojiano haya ili kupata kujua namna ambavyo magonjwa haya yanavyoweza kutibiwa. Bila shaka ninaye hapa Daktari Catherine Nyongesa, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Naona pia uko na msaidizi wako hapa kwa jina ni Caroline Apondi.
Asante.
Karibuni sana daktari. Labda moja kwa moja nikianza na wewe, mnatibu magonjwa ya saratani aina gani katika kituo chenu cha Texas pale?
Tunatibu aina yote ya saratani, tunatibu blood cancer, tunatibu saratani ya watoto, Saratani ya wamama na wababa.
Hivi kumaanisha hata watoto pia mnawatibu pale?
Watoto pia wanatibiwa, sababu sana sana watoto tunaona wanapata saratani ya figo, wanapata saratani ya macho, saratani ya ubongo na saratani ya damu, yani inaitwa leukemia.
Leukemia.
Ndivyo.
Vyema kabisa. Katika matibabu yenyewe labda ni namna gani mnavyoanza? Maanake nasikia kansa, ugonjwa huu wa saratani una stages zake. Ni vipi matibabu mnavyopeana hapa?
Sasa tuseme kuna saratani tofauti tofauti, kwa mfano kwa wamama, kwa wababa, kwa watoto, na kila saratani iko na stage yake. Sasa tuseme stage ya kwanza, yani kama saratani inaanza kwa hapo, mgonjwa anaweza fanyiwa operesheni na hiyo saratani ikaisha kabisa, na vile inaendelea ku advance, kwa mfano maybe stage 2, 3 na 4, unaweza hitaji kufanyiwa chemotherapy na pia unaweza hitaji kufanyiwa radiotherapy na pia supportive care.
Ndio. Aha. Aha.
Unajua mgonjwa wa saratani hakuji tu ati ni labda ako na maumivu sana anahitaji kupewa dawa ya maumivu, labda hana damu ya kutosha kwa mwili, basi aongezewe damu kwa mwili.
Aha. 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 Katika kumtibu nafikiri kuna zile mnaziita sessions, lazima mgonjwa aje na vitu kama hivyo. Sijui anakuja kama mara ngapi kupata tiba ile ya chemotherapy bila shaka.
Yeah. Kwa mfano mgonjwa wa saratani huwa anaenda hospitali safari mingi sana. Kwa mfano kama ni chemotherapy unaweza ambiwa utaenda labda safari kama 6, hata wengine safari 12, na session moja inaweza kuwa kila baada ya wiki 2 ama 3. Hata wengine kemo yao ni kila wiki wako hospitalini.
Aha.
Saa hiyo ni chemotherapy. Na kwa upande wa radiotherapy ama kuchomwa, yani ile ugonjwa inachomwa na stima, unaona unakuja hospitalini mara 5 kwa wiki.
Ndio. Aha.
Kwa mfano unaweza kuwa na session kutoka Monday mpaka Friday.
Aha.
Sasa kila siku wewe uko pale, sababu doses ya radiotherapy inapewa kwa sehemu kidogo kidogo, yani kila siku kidogo kidogo mpaka vile ile dose daktari amesema kuhusu ugonjwa wako.
Aha.
Sasa unaona inaweza kurange from sessions kama 10 mpaka session hata 35.
Aha. Caroline, unafanya nini katika kituo kile?
Mimi ni msaidizi wa daktari.
Aha. Na kazi yako sasa unamsaidia nini? Anakuja anapeana dozi, wewe ndio unafanya ama kuna vitu gani vingine ambavyo unasaidiana naye?
Sana sana tunasaidia pale ambapo mgonjwa anakuja, tunaweza kumwangalia, yeye ndo anapatana na sisi mara ya kwanza. Tunaweza kuchukua pale historia ya kuhusu mgonjwa, vile anavyougua, vile amekuwa akipitia, alafu tunaweza kumwona pamoja na daktari na tunapeana matibabu.
Aha. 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 Ndio. Matibabu.
Yeah.
Hapa matibabu tunazungumzia radiotherapy na chemotherapy hizo, ama ni matibabu aina gani?
Sana sana ni hizo radiotherapy na chemotherapy ndio tunafanya sana sana katika Texas Cancer Center.
Aha. Katika Texas Cancer Center, kituo kile ambacho kinafahamika sana kwa tiba hii ya saratani, mara nyingi mnapata magonjwa gani daktari?
Inalingana pia na umri na sex ya mtu. Kwa mfano tukiangalia sana kwa watoto, nafikiri nimesema, na tuende kwa wamama, tunaona saratani kubwa sana ina affect wamama ni breast cancer, na hii inafuatiwa na cervical cancer.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Alafu baada hiyo ni throat cancer na colon cancer. Tukienda kwa wababa tunapata wanapata sana sana throat cancer, wanapata prostate cancer na pia wanaathiriwa na colon cancer na liver cancer na kansa ya tumbo, yani stomach cancer.
Ndio. Aha. Naona una picha umekuja nayo pia, labda tungeiangalia hii ni ya nini hasa na uweze kutuelezea vile vile.
Sasa hii inaonyesha prostate cancer vile huwa mahali inakuwa.
Inaitwa saratani ya korodani kama sijakosea.
Yes, ile ya korodani.
Ndio, ndio.
Sasa ile prostate inapatikana katikati ya mfuko wa choo, yani rectum, na huku mbele ni mahali ya mkojo, bladder, urinary bladder.
Ya. Aha. Aha. Aha.
Sasa hiyo korodani inakaa hapa katikati. Sasa ukipata saratani ya prostate, unaona sana sana inaweza sukuma ile mfuko wa mkojo.
Aha.
Sasa mwanaume anashinda kwenda haja mara mingi.
sababu mfuko imekuwa kidogo. Na saa zingine inaweza endelea kukua ikaingia mpaka kwa mfuko wa mkojo, na hata unaweza hisi ukienda haja ndogo unapata damu kwa mkojo. Na ikizidi sana kama hujatibiwa inaweza hama ipitie kwa damu iende kwa mfupa. Sasa unaona wanaume wengi wanalia, oh, mgongo inaniuma, siwezi tembea vizuri. Ni vizuri pia waangaliwe, labda inaweza kuwa ni shida ya prostate. Na kwa mara mingi prostate cancer ikianza huwa haina dalili yoyote.
Ndio.
Unaweza tu kuwa huu mzima na kumbe hii saratani inaendelea. Lakini ukipata kwa mfano usiku unaamka kwenda msalani mara mingi, ama unapata unaenda kwa haja lakini mkojo iko weak, yani stream iko weak mpaka usogee choo karibu sana, huwezi simama mbali, ama unahisi labda mkojo inakatika, ni vizuri ukaangaliwe hiyo prostate.
Ndio. Vyema kabisa, asante sana daktari. Saratani inaweza kutibika hapa nchini Kenya bila watu kwenda mataifa ya nje kupata tiba?
Hiyo ni ukweli. Saratani mingi over 90% inaweza inatibiwa hapa Kenya, na tunahimizi wananchi wajue, ili tujenge taifa letu, waende mahospitali za umma ili waweze pata tiba, waende hospitali za kibinafsi badala ya kwenda hospitali za nje, sababu Kenya kwa mfano inapoteza pesa mingi sana, na unapata hao wagonjwa hii saratani wangetibiwa hapa nchini na wa spend time na familia yao.
Asilimia 90 ya ugonjwa wa saratani Ndio. Ndio.
Na ile tu complicated cases huwa tunawaeleza kama hii ni complicated na haiwezi tibiwa hapa nchi, tunawatuma nje.
Daktari, katika kumalizia, hapa kwetu kwa sasa tuna huduma NHIF. Unadhani vile pia wao walianzisha kutibu saratani, namna ambavyo watu wanakwenda hospitali, viwango vile labda sessions zile zinatosheleza kupitia mfumo huu wa NHIF?
Mfumo umekuwa mzuri, umesaidia wagonjwa wengi sana, na ningependa kuchukua hii nafasi kushukuru serikali kwa kuleta hiyo huduma kwa wananchi. Lakini ni kwa hivi majuzi nimeona kuna mabadiliko kidogo, ili kwa mfano mgonjwa anahitaji kwenda sessions kama 30 na NHIF ita approve tu session kama 20. Sasa hapo ndio naona sana sana wale hawana uwezo wanatatizika sana.
Aha. Vyema kabisa. Labda kumalizia kwako Caroline, ni mambo gani mtu anafaa angalie katika kujikinga na saratani?
Sana sana ni kama vile vyakula ambavyo tunakula. Tunafaa tukule, wanasema well balanced diet.
Ndio.
Uhakikisha iko na carbohydrate, proteins, vitamins and fruits also. Alafu pia kufanya mazoezi, kuzuia vitu kama pombe, sigara, manake pia sigara sana sana inachangia kuleta saratani.
Mazoezi.
Yeah. Na kukua tunaenda tunafanya screening, kwenda kufanya screening inasaidia sana.
Ndio. Ili kutaka kujua kama una dalili zozote za magonjwa haya ya saratani.
Ndio.
Asante sana Caroline Apondi na vilevile Daktari Catherine Nyongesa kutoka kituo kile cha matibabu ama tiba ya saratani hapa nchini Kenya cha Texas kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Tumeweza kuzungumza machache tu kuhusiana na ugonjwa huo, lakini asanteni sana kwa kuweza kufika. Mtazamaji, katika kumalizia taarifa zetu basi naarifiwa tuendelee na taarifa moja ambayo hapa imesalia ni kuhusiana na tunakwenda mpaka Embu ambako gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora ametishia kuwafuta kazi madaktari wote ambao waliokosa kurudi kazini kufikia hapo jana, ni siku ya Alhamisi. Wambora amesema kuwa tayari orodha ya madaktari ambao wako kazini imechukuliwa ili kuongezea mishahara kwa asilimia 50 pamoja na marupurupu ambao walioahidiwa na serikali. Wambora alisema kuwa kaunti yake itatafuta madaktari wapya mara moja kutoka katika mataifa ya India, Cuba, Tanzania na hata taifa jirani la Uganda, pamoja na wanafunzi ambao wanaosomea udaktari ambao tayari wamesajiliwa na chama cha madaktari KMPDU.
To withdraw ile offer madaktari walikuwa wamepewa ile nafasi na waamrishwe kurudi kazi mara moja. Maafisa wangu wa health wameissue circular wakiambia madaktari warudi kwa kazi, na wakosa kufika, tutaanzisha ile inaitwa procedures za nidhamu na replacement.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Nilikuwa na tabasamu kidogo, manake kuleta madaktari kutoka mataifa ya nje kidogo ni changamoto, na ukitaka zaidi waulize madaktari wenyewe. Ikiwa Kenya tunaweza tibu daktari mmoja watu wengi zaidi kama 10,000 hivi, Tanzania daktari mmoja anatibu kama wagonjwa 25,000. Huo ndio ukweli wa mambo, mtazamaji. Tuangazie namna mambo haya yatakavyoendelea. Naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana pia kwa wageni wetu ambao walikuwa hapa siku hii ya leo. Tunatamatisha taarifa zetu popote ulipo na kutakia wikendi njema. Endelea kuwa nasi.